Kampeni ya ugawaji vyandarua hapa visiwani Zanzibar, ambapo tunakuwa na kampeni nyingi. Tuna kampeni za kipindupindu, usisahau kuchemsha maji ya kunywa, safisha mazingira yawe mazuri. Tunakuwa na kampeni kama hizo, lakini tunakuwa na kampeni ya upigaji dawa majumbani kwa ajili ya kutokomeza mbu wanaosababisha malaria. Leo basi tutazungumzia kuhusiana na kampeni nzima ya kugawa vyandarua hapa visiwani Zanzibar. Sijui wewe utapata. Mwaka jana nilitafuta chandarua nikaambiwa, bwana wewe siwezi nikakupa chandarua mpaka uje hapa uko na uwe mjamzito. Ukiwa mjamzito unaweza ukapata chandarua. Sijui mwaka huu hii kampeni itanihusu na mimi nitapata chandarua au masharti yao magumu ambayo siyaweze. Basi ninamkaribisha afisa kutoka kitengo cha kupambana na malaria, rafiki yangu Mwinyi Hamisi. Habari za asubuhi.
Nzuri ndugu.
Vipi hali?
Alhamdulillah, hatujambo bwana. Salama.
Masharti ya kupata chandarua yakoje hasa? Na sasa kuna kampeni hii ya mwaka jana ilinishughulisha kidogo, ikabidi nikose chandarua. Na naam.
Asante ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji wetu wapenzi. Nadhani kama ulivyoeleza kweli tunaelekea kwenye kampeni ya ugawaji wa vyandarua Zanzibar, ambapo kampeni hii imelenga kutoa vyandarua kwa wananchi wote waliokuwa kwa Zanzibar. Na katika utekelezaji wa kampeni hii kuna mambo ambayo yatatakiwa yafanyike kwanza. Lakini tukitizama, tukirudi nyuma katika mwaka 2012, kama tunakumbuka, serikali kupitia Wizara ya Afya iliendesha kampeni kama hii ambayo tunategemea kuifanya mwezi wa April 12.
mwaka 2012.
Na katika zoezi hilo la mwaka 2012 jumla ya vyandarua 700,000 vilitolewa katika jamii, na tunaamini kuwa kwa wakati ule kiasi cha watu 1,400,000 waliweza kukingwa na malaria kupitia na vyandarua vile vilivyotolewa bila malipo. Lakini kama tunakumbuka tena mwaka 2013 Wizara ya Afya ilitoa vyandarua kwa taasisi maalum ambazo zilionekana kutokana na zile nature au mazingira ya kazi zao wanawezekana wakapata maambukizo ya malaria. Kwa hiyo taasisi hizi ambazo zilipewa vyandarua zikiwemo makambi haya JKU, polisi, JWTZ, lakini hali kadhalika zile taasisi zenye boarding school, mfano Mbweni, chuo cha universities za Tunguu, pamoja na sober house ambazo ni nyumba za kurekebisha tabia ya wale ambao wanatumia unga, vile vile walinufaika na zoezi lile ambalo la ugawaji wa vyandarua. Kwa hiyo tunaamini kwa wakati ule matumizi yalikuwa mazuri, na hii ilithibitishwa kutokana na mwaka 2014 baada ya kufanya utafiti ambao ulionyesha kuwa kuwepo kwa vyandarua Zanzibar kulifikia asilimia 81, ambayo tunasema at least kwa kila nyumba moja ilipatikana kuwa na chandarua. Utafiti huu ulionyesha matokeo yake. Lakini vile vile tulikuwa tuna changamoto ya matumizi katika vyandarua vile ambavyo vilitolewa, ambapo katika hiyo asilimia 81 ni katika jamii asilimia 60 tu ndio wanaweza kutumia vyandarua. Kwa hiyo utafiti ulionyesha vile. Kwa hiyo bado tuna changamoto kwa watu wanao vyandarua lakini haviendani sambamba na matumizi katika nyumba. Sasa ili kuongeza au kusisitiza kuwepo kwa vyandarua kwa jamii, Wizara ya Afya kama tunakumbuka mwaka 2014 ilianzisha mpango mpya ili kuhakikisha kwa vyandarua vile vilivyokuwepo ile coverage yake bado inaendelea kuwepo juu, kama Shirika la Afya la Ulimwenguni linavyosisitiza kuwa ili nchi iwe na matumizi mazuri ya vyandarua, angalau matumizi ya vyandarua katika nchi yafikie kuanzia asilimia 85 kwenda juu. Kwa hiyo wizara ilianzisha mpango mwingine ambao tunaita mpango wa ugawaji wa vyandarua endelevu, ambayo inaitwa Net Control Distribution Modality au Approach. Katika mpango huu vyandarua vililenga makundi manne. Kwa hiyo kwanza, mjamzito anapofika kwenye kituo cha afya katika ujauzito wa mwanzo, pale anafanyiwa registration na akishathibitishwa kuwa amechukua ujauzito anapewa chandarua. Lakini hapa hapa ngazi ya kituo cha afya kuna watoto ambao wanaenda kwa chanjo ya miezi 9 ile ya shurua. Kwa hiyo wakifika na wao hawa wanafanyiwa usajili, mzee wake anapewa chandarua kwa ajili ya kujikinga na malaria. Lakini katika ngazi ya jamii vile vile tulitizama na tukaona kuwa kuna makundi maalum ambayo yaliwekewa vigezo, na mtu akipita kigezo kile kwa kupitia kamati za shehia hizi pamoja na kamati hizi wanaita Community Health Committee ambazo ziko katika shehia ambazo zinajumuisha makundi mbalimbali, walimu wa skuli, watendaji wa vituo vya afya, lakini vile vile kama kuna hizi askari jamii, walimu wa vyuo, watu wale maarufu maarufu, mashehe, au kama kuna mapadri, wote wanakuwa kwenye kamati zile na wanakaa pamoja, linapelekwa jina wanalipitisha, na mtu yule anapewa kuponi hii anaenda kuipeleka kwenye kituo cha afya cha karibu yake na anapatiwa chandarua. Makundi haya tulisema mfano kama wale walikuwa wajane, yatima, wanyonge ambao wanawezekana kuwa hawawezi kununua chandarua, lakini vile vile wazee. Lakini kigezo kikubwa kuwa hii kamati ya afya shehia lazima ikae na iridhie kuwa kweli huyu amefikia kigezo cha kupewa chandarua. Lakini vile vile katika jamii vile vile kuna watu ambao wanaripotiwa kuwa na magonjwa ya malaria katika vituo vya afya. Mtu anapopata homa anaenda kwenye kituo cha afya, na ikithibiti kuwa kweli ana vimelea vya malaria, tuna wafuatiliaji wenzetu katika kila wilaya ambao tunaita District Malaria Surveillance Officer. Wao majukumu yao makubwa ni kufuatilia kesi zote ambazo zimekuwa approved au wale wagonjwa wote ambao wamethibitishwa kuwa na vimelea vya malaria. Kwa wanafuatilia katika ngazi ya kaya. Wanapofika katika ngazi ya kaya kuna mambo matatu makubwa wanafanya. La kwanza, wanatizama uwepo wa vyandarua na matumizi katika nyumba ile, lakini vile vile wanasisitiza kwa kupitia kutoa elimu ya afya namna gani ya kujikinga na malaria, ikiwemo matumizi sahihi ya dawa, matumizi sahihi ya vile vyandarua vilivyokuwepo. Lakini vile vile huwa wanatoa damu katika wakazi wa nyumba ile kwa lengo la kuzuia maambukizi kutoka kwa mtu ambaye ameambukizwa kwenye nyumba ile kwenda kwa majirani zake. Kwa hiyo pale tuna vigezo labda kama nyumba 3 mpaka 4 zinazozunguka nyumba ile ambayo mgonjwa ametoka, wao wanatolewa damu na kutizama malaria. Kwa hiyo mtu kama ana vimelea vya malaria anatibiwa, na kama hana anaendelea kupewa elimu ya afya katika matumizi ya vyandarua pamoja na usafi wa mazingira.
Kwa hiyo vigezo hivi ambavyo umevitaja karibu vinne: mjamzito, watoto waliopata chanjo miezi 6, makundi maalum ambayo wanaangaliwa na kamati, pamoja na wagonjwa ambao wanathibitika kwamba walikuwa na mimi sikuwa navyo hivyo kwa sababu sikupata chandarua mwaka jana. Bahati mbaya. Sasa mwaka huu huyo mwezi ujao, siku mbili tu pengine zijazo au tatu, vigezo hivi havitotumika na watu wote watapata vyandarua?
Asante ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji wetu wapenzi. Kama tulivyosema kuwa kutokana na maelekezo ambayo yametoka kutokana na Shirika la Afya Ulimwenguni na sisi tumechukua kutoka kwa wao, inasema kuwa kama nchi itakuwa imeenda kwenye ugawaji wa vyandarua wa nchi nzima ambayo tunaita universal coverage, lazima nchi hii baada ya miaka 3 hadi 4 iendeshe tena zoezi lile, na zaidi ikiwa coverage kwenye nchi au kuwepo kwa vyandarua na matumizi kuko chini ya 40%. Kwa Zanzibar tatizo hili bado tunalo, kwa sababu kama tulivyosema 2012 mpaka sasa hivi tutakuwa takriban na karibia miaka 4. Sasa chandarua kama unajua kuwa kinaishi kwa miaka 3 hadi 4. Kwa hiyo tunaamini kwa vile vyandarua ambavyo vilivyotolewa mwaka 2012 wengi wetu vyandarua vile hatuna. Ingawa tumesema kuwa tulileta huu mpango wa endelevu, lakini bado coverage yake haikufikia kule, na tunategemea Mungu akipenda inshallah mwisho wa mwaka huu tutafanya tafiti kuona zoezi hili limefikia kiasi gani. Sasa katika zoezi la ugawaji mwaka huu wa 2016 ambao tunategemea kuwa litaanza mwezi wa Aprili wakati wowote, kwa sababu sasa hivi vyandarua vya kutosha tayari tushapata, zile vitendea kazi vyote tunavyo. Kwa hiyo hili litalenga wananchi wote waliokuwa Zanzibar. Kwa hiyo hatutochagua wala hatutosema kuwa huyu kapata huyu hakupata, kwa sababu tunaamini kwa mwaka 2012 mpaka sasa hivi vyandarua vingi ambavyo vilitolewa watu itakuwa hawana, labda vimeharibika, vingine vimechanika, vimetolewa na panya. Sasa katika kutekeleza zoezi hili kwa mwaka
Utaratibu gani ambao pengine utatumika au vitaletwa vijijini kwa masheha au mtu lazima aende hospitali? Hebu na hapa tuweke wazi kwa sababu tena sije kaleta
Sawa, asante. Vyandarua kwa katika mpango wa mwaka huu wa 2016 vyandarua tutagawa kupitia serikali za wilaya kwa msaidizi wa masheha na wasaidizi wao. Sasa katika kulitekeleza hizi tutaanzia katika wilaya 4, wilaya ya mjini, wilaya ya magharibi A na B, lakini vile vile kwa upande wa Pemba tutaanzia wilaya ya Mkoani, na zoezi hili litaendelea katika wilaya zote zilizobaki ambazo tunajua sasa hivi kuna wilaya kama 11 kwa Zanzibar. Sasa katika wilaya hizi tatu tushaanza kutoa mafunzo. Kwanza tumeanza mikutano ya uhamasishaji na waandishi wa habari mwezi huu wa Machi mwanzo mwanzo. Kwa hiyo tunaamini kwa jamii kwa kiasi kikubwa Hatujatathmini, lakini tunaamini kuwa taarifa wanazo kuwa kutaendeshwa zoezi la ugawaji wa vyandarua bila malipo.
Mjini linaanza mjini.
Tutaanzia mjini, tutaanzia wilaya Magharibi A na B, lakini vile vile tutaanzia wilaya ya Mkoani.
Kwa nini msende vijijini?
Alafu baada ya kufanya mikutano hiyo, tayari tushakaa na serikali za wilaya. Wizara ya Afya ishapeleka taarifa katika wilaya hizi tatu ambazo wilaya hizi nne katika ambazo tutaanza zoezi hili, na tushakaa na viongozi wa wilaya, tushafahamisha, tushaelewana namna gani zoezi litakwenda na tushakubaliana. Lakini vile vile tushakaa na mashehe katika wilaya hizi ambazo tulizozitaja na tushaelesha mpango mzima wa kazi utakavyokwenda. Sasa kwa wilaya ya Mjini na Magharibi A na B tayari tushafanya mafunzo kwa wale ambao wagawaji wa vyandarua, kwa sababu katika utekelezaji wa mpango huu sisi Wizara ya Afya itakuwa kazi yetu ni kutoa resource tu, kutoa vyandarua, kulipia gharama zote, lakini zoezi litaendeshwa na wanajamii wenyewe kupitia masheha pamoja na wasaidizi wao. Kwa hiyo kwa wilaya Magharibi A na Magharibi B tayari tushakaa na viongozi wao, tushakaa na waheshimiwa masheha, lakini vile vile tushatoa mafunzo kwa takriban shehia zote ambazo zitahusika na zoezi hili. Lakini mwaka 2014 Wizara ya Afya iliendesha zoezi la ugawaji wa vyandarua katika shehia 81 Unguja na Pemba, shehia 11 Pemba na shehia 70 hapo Unguja. Shehia